Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku za hivi karibuni kumeibuka baadhi ya mashabiki hasa wa Simba Sport Club na mashabiki wa vilabu vingine kumlaumu John Raphael Bocco kusema kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango duni ambacho kimesababisha kwa namna moja ama nyingine kusababisha timu ya Simba Sport Club kukosa matokeo mazuri kwenye baadhi ya michezo. Wengine wakienda mbali zaidi kusema kuwa anakosa nafasi za wazi na pengine anajisahau, labda kuna vitu ambavyo anatakiwa aviache au pengine kama soka limemzidia basi astaafu. Sasa aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa anatumikia kifungo chake cha miaka 2 cha kutojihusisha na soka, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumkingia kifua El Captain John Raphael Bocco kwa kuandika ujumbe ambao anawalaumu wale mashabiki wa soka ambao wamekuwa wakimlaumu John Raphael Bocco kwa kusema kuwa ndiyo chanzo cha Simba kukosa matokeo kwenye baadhi ya michezo. Wengine wakigusia mechi ya Horoya, mechi ya Azam FC, mechi ya Raja Casablanca, wakisema kuwa alikuwa akikosa nafasi za wazi. Sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: naandika kama mwanahabari mbobevu wa football nchini. Kuna vitu vinaumiza sana kuona mchezaji kama huyu hapewi heshima yake na washabiki wasiojua kitu kwa Simba. Timu yao ikifanya vibaya, bangusilo wao ni kapteni wao John Bocco. Ni upuuzi na kutowapa respect wachezaji waliofanya makubwa katika soka nchini. Ni zaidi ya undumila kuili na kukosa heshima kunakofaa kukemewa. Katika kizazi hiki cha sasa, nani kafunga kumzidi yeye nchi hii katika Premier League? Mpeni heshima yake anayostahili huyu mtu. Tukiwa wote pale kashinda vikombe vingapi kama kapteni? Kwangu mimi hata kocha wenu kumtoa juzi na Waarabu ni uchiele wake tu. Uwepo wake uwanjani siku ile ilikuwa ndio unafanya hata mpira ukae kule mbele na uliwapa tabu sana mabeki. Ni kama kakalili zile substitution zake za michongo. Hakuna kitu sikipendi na siwezi kukalia kimya kama kuona heshima ya wachezaji najisiwa. Tena wanaonaji si wenyewe ni watu wasiojua lolote kuhusu football, watu ambao hata danadana mbili kupiga tu hawawezi. Ipo hivi kapteni, wewe ni star, endelea kupuuza maneno ya wale, baki hivyo hivyo ulivyo, na beba hizo lawama kama changamoto tu, potezea mwamba. Siwezi kukuombea mazuri wewe na wenzio mkiwa uwanjani na timu yenu, lakini kama rafiki yako nitaendelea kukuheshimu daily kwa unachoendelea kukitoa kwa football ya nchi hii. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kuhusiana na wale ambao wakimponda John Raphael Bocco. Sasa baada ya posti hiyo, John Bocco yeye mwenyewe kupitia ukurasa huo huo wa Haji Manara amekuja akamshukuru akasema asante sana bro, kwamba anamshukuru kwa kile ambacho amekiandika. Sasa ukisoma hii posti ya Haji Sunday Manara ni kama vile anawanyoshia kidole baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimlaumu John Bocco kusema kuwa hafanyi vizuri. Manara swali lake kubwa ni kuwauliza kwamba ni nani kwenye football ya nchi hii amefunga magoli mengi zaidi kwenye Premier League kumzidi yeye. Ukitazama hakuna mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi kumzidi John Raphael Bocco kipindi chote ambacho amecheza. Mpaka sasa ukiangalia John Raphael Bocco ana zaidi ya magoli 100 na sehemu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na ndo mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo Haji Sunday Manara asema kuwa kumdharau kwa wakati huu ni kukosa heshima, kwa sababu kitu ambacho amekifanya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kufunga magoli mengi si kitu rahisi. Lakini pia ameenda mbali na kusema kuwa kipindi kile Haji Sunday Manara yuko anafanya kazi pale Simba, John Bocco alikuwa ni kapteni na wamechukua vikombe vingi zaidi, wamechukua ligi kuu mara 4 mfululizo, John Raphael Bocco akiwa kapteni. Lakini pia kwenye misimu hiyo John Raphael Bocco aliibuka akiwa mfungaji bora kwenye misimu miwili, lakini misimu nyingine miwili alikuwa wa pili au wa tatu. Yani ukitaja ile top 3 ya wafungaji bora kwenye ligi kuu, basi John Bocco ulikuwa uachi kumtaja. Kwa hiyo Haji Manara anauliza kuwa kama hizo zote nyakati hizo zote alikuwa akifanya vizuri, iweje leo hii wamsonte kidole? Kwa hiyo Manara anasema kuwa John Bocco asichukulie kama changamoto za kawaida, azihifadhi, azipokee, aendelee kupambana. Lakini ukiangalia paragraph ya mwisho ya Haji Sunday Manara pale ndo amefunguka ukweli wake na kusema kuwa hawezi kuwaombea mema John Bocco na wenzake wakiwa uwanjani, lakini kama shabiki au kama rafiki wa John Bocco ataendelea kumheshimu kwa sababu ni rafiki yake. Kwa hiyo Haji Sunday Manara amesema kuwa yeye yuko Yanga, haiwezi kuiombea mema Simba, lakini ataendelea kumheshimu John Raphael Bocco kama rafiki yake kwa sababu wamefanya naye mambo mengi kipindi kile yuko pale ni captain John Afu Manara alikuwa ni msemaji au afisa habari wa Simba. Kwa hiyo kwa sasa anabakia tu kuwa kama rafiki, lakini hawezi kumwombea.
Mema, kwa sababu itakuwa ni kama vile unafiki. Kama Manara angesema kuwa anamuombea mema John Bocco na timu ya Simba, ingeleta maswali ya hapa na pale, inakuwaje mtu wa Yanga anaiombea Simba ifanye vizuri kwenye ligi kuu ili hali timu yake pia ya Yanga ipo. Kwa hiyo Manara amesema kuwa anaendelea kumheshimu John Bocco tu kama rafiki na ataendelea kumwombea mema kama rafiki, lakini si kama mchezaji wa Simba na pamoja na wachezaji wenzake. Unaona mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara? Basi niandikie hapo chini then mimi nitapita nayo. Mimi Last Defender Scope Boy, that's my name. Till next time, bye bye.